Na popote pale ulipo na kusalimu salam na nakualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo ama tuite matangazo mubashara kabisa hii leo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika usiku huu kwenye Mshikemshike Viwanjani, mimi Hassan Ahmed. Tuanze kwa kuangazia mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League imeendelea tena leo kwa mchezo mmoja uliopigwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, kwa wenyeji Tabora United kuikaribisha Simba Sports Club, na mchezo huo kumalizika kwa Simba kushinda magoli 4-0. Magoli ya wekundu wa Msimbazi Simba yamefungwa na Omari Jobe, Sadio Kanute na Che Malone Fondoh, huku bao la nne likifungwa na nyota mpya wa timu hiyo Fred Michael Colban aliyefunga goli lake la kwanza tangu asajiliwe na miamba hiyo ya mitaa ya Msimbazi. Kwa ushindi huo, Simba inafikisha alama 29 ikicheza michezo 12 ikiwa na alama 5 nyuma ya Young Africans waliocheza michezo 13 mpaka sasa.
Chama weka mpira moja ndani sasa huko. Shomari Salum Kapombe inacheza, wanaondosha Tabora. Chama, Sadio Kanouté, nafasi, bao la tatu, yes! Fred Michael Kouablan, Fred kamzunguka mtu, Fred Kouablan.
Mimi kwanza niwapongeze wachezaji, nilikwambia siku zote kwamba hakuna mechi rahisi ya mkoani. Tabora United ni miongoni mwa timu ngumu sana zinapokuwa nyumbani. Nafikiri maelekezo ya wachezaji, system ambayo tuliowaelekeza jinsi ya uchezaji wameweza kutekeleza kwa asilimia mia kuja kwa mia, mia. Majukumu yameweza kuyatimiza na ndio siri kubwa sana ya kuweza kupata matokeo makubwa katika mechi ya leo. Tuliangalia kwa sababu na watu ambao wanapenda kwenda mbele na kuacha spaces za pembeni wazi, na sisi tukasema tuzitumie, na kweli kabla hawajashtuka tuliweza kuzitumia na kuweza kupiga cross. Kwa hiyo ilikuwa ni plan yetu ambayo tulitengeneza na ni kweli imekubali. Kwa hiyo tunapongeza wachezaji kwa kuweza kufuata maelekezo na kuweza kutimiza yale ambayo tumewaagiza.
Vile tulivyofanyia mazoezi nadhani yani tumetoa kwenye mazoezi tumeleta kwenye mechi. Kile tulichokitegemea kweli tumekikuta vile vile, na ndio maana tumeweza kupata magoli mawili mapema katika kipindi cha kwanza, na mwalimu alirudi vile vile akatuelekeza jinsi gani tuje kipindi cha pili, na ikaja ikawa rahisi zaidi tukaweza kupata magoli mengine.
Mnakwenda sasa kukutana na Azam, bila shaka ni mechi ngumu zaidi ya hii ya leo.
Ni kweli tumemaliza mechi hii, sasa tuna focus kwa ajili ya mchezo unaokuja, tunaenda kujiandaa, tunajua ni mchezo mzuri na tunaenda kukutana na timu nzuri, kwa hiyo tunaweza kwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo.
Very slow, very, very slow transition. Also the grass, it's half meter. So yesterday I am talk with my official people and said, get the dead grass, but not that nobody do nothing. But okay, I am disappointed. This is the true, too much 4-0. All four goals after the individual mistakes. So this is for me, I don't know what is the reason for that mistakes, but maybe on the best time coming the dead games and dead mistakes, because I think we are not in level with Simba, but the next 16 games we are must be very careful, very serious and very professional actually on the head.
Baada ya klabu ya Yanga kutangaza mkoa wa Mbeya kuwa ndio wenyeji wa sherehe za miaka 89 ya kuanzishwa kwake Februari 11 mwaka huu, uongozi wa timu hiyo mkoani humo umeitisha kikao cha dharura na viongozi wa matawi ili kujadili namna bora ya kufanikisha sherehe hizo. Lengo kuu la kufanyika kwa kikao hicho ni kuweka sawa maandalizi ya ratiba ya mapokezi wakati timu itakapokuwa ikiwasili mkoani Mbeya, ambayo itaenda sanjari na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons. Wakizungumza na Azam Sports, baadhi ya viongozi wa chama wameushukuru uongozi wa taifa kwa kuona umuhimu wa sherehe hizo kufanyika mkoani Mbeya.
Tumeandaa kutakuwa na jogging ya kuanzia saa 12 ambayo tutashirikiana na viongozi wa kitaifa, wana Yanga wote na kutoka mikoa tofauti.
Unamjua huyu?
Tutakimbia katika hii barabara mpaka hospitali ya Meta. Tukifika Meta tutategemea kufanya usafi pale. Tukimaliza usafi Meta tutarudi Hapa chuo cha uhasibu, hapa ndio kutakuwa na sherehe zetu ambazo zitafanyika hapa za kuomba dua kwa ajili ya wanayanga waliotangulia mbele za haki. Hiyo dua itafanyika kuanzia saa 6 mchana. Kwa hiyo watu wote nafikiri makutano yetu watakuwa hapo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri tu hivi hapa, tuko tayari kupanga tufanyeje, nani apate jukumu gani kwa ajili ya hiyo sherehe, lakini vile vile tuna mechi. Sasa sisi ndio wageni wa sherehe afu ndio wageni wa mechi. Kwa hiyo hatulali.
Oda kwa mashabiki wenzangu wanachama wa Yanga, tunaomba wajitahidi, wasiwe mashabiki wa kelele, wawe washabiki ambao wanamiliki kadi ya wanachama ambayo inatupa sapoti kama timu yetu kuweza kusajili wachezaji na kuifanya kwamba wawe wanaongeza juhudi mbalimbali katika kufanya vizuri kwenye mechi zao zijazo. Pia kama Mbeya tumejiandaa vizuri kwa mapokezi hayo.
Mbeya nzima na viunga vyake, wanachama na matawi ya kutosha waje tusapoti hili jambo. Mbeya hatuna jambo dogo, tukiamua kufanya jambo tunafanya jambo kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna uongozi wa mkoa ulio imara kabisa, lakini uongozi wa matawi ambao umeshikamana kwa nguvu zote. Kwa hiyo niwaambie tu, niwahakikishie makao makuu hatutawaangusha kwenye zoezi hili. Sherehe zetu zitafana, na siku ya tarehe 10 tunakwenda kuiteka Mbeya siku ya tarehe 10, kwa sababu tuna mambo mengi ya kijamii tunakwenda kufanya. Mojawapo ni la kwenda hospitalini, mengine ni ya kwenda kwenye shughuli za kijamii, kwenye mashule kutoa misaada, lakini tutakimbia marathoni. Nje ya hayo yote hayo, tunawahakikishia wana Mbeya waje wajae kwenye uwanja wa TIA, tukaonyeshe nguvu ya Yanga ni daima huwa ni mbele, sisi hatuangalii nyuma.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Hassan Ahmed. Klabu ya soka ya Young Africans imesaini mkataba wa miaka 2 na hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya wachezaji kufanyiwa vipimo vya afya bure pamoja na jopo zima la bench la ufundi.
Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla kwa kuwa na program kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii, especially kwenye maendeleo ya jamii, na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya, na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla hayatakuwepo. Kwa hiyo tuliona tutengeneze partnership hii ili iweze kutupa sisi nafasi ya kubeba ajenda za kiafya zitakazoweza kuinufaisha jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika makubaliano yetu haya ni mahusiano yatakayofanya wachezaji na watendaji wa klabu ya Young Africans kuhudumiwa katika hospitali hii ya Aga Khan. Tunayo taratibu kubwa kila mwaka ya kufanya medical examination kwa wachezaji wetu ambao ni mandatory kisheria na kanuni za mpira kushiriki michezo wakiwa na afya yenye utimilifu, na taasisi ya Aga Khan ndiyo itakayobeba dhima ya kujali afya za wachezaji wetu kuanzia hivi sasa.
Tukiwa bado tumesalia mitaa ya Twiga na Jangwani, nao wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamejisajili kwenye mfumo wa kadi za wanachama pia watapata punguzo kubwa la bei watakapokwenda kutibiwa kwenye hospitali ya Aga Khan.
Kwenye discussion yetu wakati tunatengeneza partnership hii, tuliweka umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wanapata kipaumbele. Na hivi leo niseme sasa proudly kwamba mwanachama wa klabu ya Young Africans atakayekuwa na kadi yake ya wanachama wa Young Africans ambayo ni hai ataweza kutibiwa katika hospitali zote zilizotajwa hapa za Aga Khan kwa punguzo la bei. Kutakuwa kuna special consideration ya punguzo la bei kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na niseme tu punguzo la bei litakuwa litaendana na matumizi ya huduma ambazo wamezipata pale katika kituo hicho. Kama tulivyosikia, Aga Khan wana hospitali kubwa mbili hapa Dar es Salaam ambayo iko tuko hapa kwenye jengo hili, na Mwanza ambayo imepelekwa sasa hivi kuwa na hadhi ya kuwa hospitali ya mkoa. Lakini kuna vituo vya afya 27 across the country. Mwanachama wa Young Africans, nenda katika kituo chochote Cha Aga Khan kilichokuwa karibu na wewe, pata huduma, na wakati kabla hujalipa bili yako, onyesha kadi yako ya Young Africans, utapata punguzo la gharama ambazo utakuwa umezitumia kwenye matibabu hayo. Hii ni faida kubwa kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wenye afya, lakini hakuna mtu anaweza kuzuia maradhi. Maradhi ni haki ya Mwenyezi Mungu, ameipeleka kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya kiafya, wanachama wa klabu ya Young Africans, sasa kimbilio lenu ni Aga Khan Hospital, na mkifika pale mtaweza kuhudumiwa, na ziada ya hapo mtapata punguzo katika gharama zenu.
Katibu wa tawi la Yanga WhatsApp makao makuu Musa Juma pamoja na mdau wa soka nchini Robert Muchunguzi wamekoshwa na ushindi wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, huku wakisema hakuna wa kuwashusha kileleni kwa sasa.
Tukianzia na mchezo wa jana, tumeonyesha kweli 89 years sio kwamba ni za bla bla, kwamba Yanga inapohitaji kupata ushindi hata iwe dakika ya 89 au iwe ya 90 yenyewe, kupata ushindi inawezekana. Kwa hapo tulipambana, japokuwa mchezo ulianza kwa Dodoma Jiji, nao walijipanga kuja kupata matokeo, lakini sisi tulijipanga zaidi na ndio maana mpaka mwisho tumefikia kupata point 3.
Kama mmeweza kuona baada ya mabadiliko pale, kuna mchezo umebadilika, baada ya kufanya sub mchezo umebadilika, ila vitaulo vile ndio vilikuwa vinaleta mshike mshike kasheshe pale golini. Umeona vitaulo baada ya kuondolewa kidogo majibu yaweza kupatikana. Young Africans iliweza kupata goli 3, pointi 3 na goli 1 ya ushindi. Kwa hiyo tulikuwa tuna sisi tunachotegemea kama mashabiki kuhakikisha point 3 zinapatikana. Sisi kama Young Africans hakuna mtu wa kutoa kileleni, tunaendelea kuwa kileleni mpaka tunahakikisha ligi inaisha.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa nukta hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, lakini kusihi mtazamaji baki nasi hapo ulipo. Shukran sana kwa kuchagua kubaki nasi. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed na bado tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ulimwenguni. Kampeni ya Azam FC ya mtaa kwa mtaa imetua makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo mashabiki wa timu ya Azam wamepata fursa ya kununua jezi halisi za timu hiyo kwa shilingi 5,000 tu. Kampeni hiyo inafanyika wakati homa ya Mzizima Dabi kati ya Simba na Azam Football Club itakayochezwa jijini Mwanza ikizidi kupanda, ambapo lengo ni kuongeza hamasa kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo huo. George Mbara anapanda jukwani na taarifa kamili.
Mtaa kwa mtaa imewafikia wanalambalamba Dodoma, ambapo timu bora imeleta bidhaa bora.
Idara ya masoko ya klabu ya Azam FC imepiga hodi makao makuu ya nchi Dodoma katika kuhakikisha kwamba tunaleta branding ya klabu ya Azam FC, tunaleta jezi bora kabisa za klabu ya Azam FC kama slogan yetu inavyosema, timu bora bidhaa bora. Kwa hiyo leo tuko makao makuu ya nchi hapa, leo tarehe 6 tuko maeneo ya soko la Majengo katika kuhakikisha kwamba tunawauzia watu kwa bei ya promotion. Slogan yetu ya promotion ilikuwa mtaa hadi mtaa, kituo hadi kituo, lakini tulipofika Dodoma tukaongeza soko hadi soko.
Mashabiki wa Azam wanachangamkia fursa hiyo adhimu.
Nimevutiwa kuja kununua kwa sababu nafikiri mimi baada ya timu yangu ya Simba nafuata Azam, na mpira sio vita.
Penda kununua hii jezi, wanauza bei rahisi sana. Kwa hiyo nawashauri wenzangu waje wanunue, bei nzuri sana.
Nimefurahi sana kununua jezi za Azam kwa bei ya promotion ambayo pensi na shati yake 5,000 5,000, jumla 10,000, na ofa ya kikoti ni 40,000. Ya, kwa nimeenjoy sana.
Lakini onyo linatolewa kwa wale wanaouza jezi feki kuwa dawa yao inachemka.
Tumewaona baadhi ya watu wanachakachua nembo ya klabu ya Azam FC. Kwa nitumie fursa hii kwamba tunafanya promotion ya masoko, lakini pia tunaendeleza msako mkali kabisa kwa wale watu wote wanaouza jezi feki za klabu ya Azam FC.
Wakazi wa Singida, Igunga, Nzega, Tinde, Shinyanga na Mwanza kaa mkao wa kula. George Mbara, Azam Sports.
Kikosi cha Pamba Jiji FC cha jijini Mwanza kinachoshiriki ligi ya Championship kimeondoka jijini humo leo jioni kuelekea mkoani Pwani tayari kwa mchezo wake na Green Warriors unaotarajiwa kuchezwa mwishoni mwa juma hili. Akizungumza na Azam Sports kwenye mazoezi ya mwisho ya timu hiyo kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Nyamagana, kocha msaidizi Renato Shija amesema wamelazimika kuondoka na kikosi kizima ili kujiweka sawa kwenye nafasi nzuri ya ushindani kwenye michezo yote ya ugenini itakayotanguliwa na mchezo dhidi ya Green Warriors. Taarifa kamili na Innocent Alois.
Nyamagana jijini Mwanza, mazoezi ya kikosi cha Pamba Jiji FC.
Training kiujumla, training nzuri, walimu wanatupa vitu vizuri, vitu vikubwa.
Na hii ni kabla ya kuianza safari ya Mlandizi mkoani Pwani kuivaa Green Warriors mwishoni mwa juma.
Mechi ile ni ngumu sana na tunaelewa ugumu wa mechi ile ni kutokana na position ambayo wenzetu wanayo na usajili ambao wameufanya ndani ya dirisha dogo na mahitaji ya kwao. Vile vile na sisi tunakihitaji. Alafu ushindani wa nafasi za juu unachangia kuongeza ugumu wa mechi yetu dhidi ya Green Warriors.
Kocha msaidizi Renato Shija anasema safari ni ndefu, haachwi mtu nyumbani.
Tunahitaji kushinda mechi zetu zote ambazo tunazo saizi ili tupate matokeo. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka na kikosi kidogo, tunahitaji kuondoka na kikosi kikubwa.
Hii ni kuzitafuta alama tatu popote zilipo ili kujiweka karibu na mlango wa kuingilia ligi kuu mwakani.
Ni muda mrefu Pamba imekuwa ina struggle kwenda Premier League na ishia kucheza playoff, lakini safari tumesema tutakuja kivingine. Kila mechi kwetu itakuwa ni fainali ili kuhakikisha timu yetu inapata matokeo mapema ili huko mwisho tusipate wakati mgumu wa kuanza kuhesabu vidole au kumwombea mwingine afanye vibaya ili sisi tuende.
Malengo ya timu bila wananzengo wanasema haiwezekani asilani. Umoja na mshikamano uwe nguzo, japo kwenye pichi waachiwe wao.
Mimi nachoomba wana Mwanza wawe kitu kimoja, wawe pamoja na timu, watunge mkono, sababu bila wao sisi hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Sisi tunawategemea wao ili kufanikisha malengo ya timu. Kwa hiyo tukiwa pamoja wao sisi, naamini tukiungana kwa pamoja timu itapanda Premier.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na tuelekee sasa mji kasoro mawimbi ya bahari pale mkoani Morogoro. Uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro umeendelea kufanyiwa maboresho, lengo likiwa ni kufanya uwanja huo kuwa na hadhi ya kutumika katika michuano mbalimbali ya soka ikiwemo ligi kuu pamoja na michezo ya kimataifa. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amesema maboresho hayo ni takwa la bodi ya ligi kuu na kuwataka kufanya maboresho katika maeneo tofauti likiwemo eneo la kuchezea, yani pitch. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga anapanda jukwani na taarifa kamili.
Ni zoezi la ukarabati wa uwanja wa Jamhuri hapa mjini Morogoro, uwanja ambao kwa sasa hauna timu ya ligi kuu nayo itumia uwanja huu, na uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki takribani 15,000 wakiwa wamekaa. Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamiliki wa uwanja huu pamoja na serikali ya mkoa kwa kushirikiana na chama cha soka cha mkoa wa Morogoro, kwa takribani miezi mitatu wamekuwa wakifanya maboresho sehemu mbalimbali ambazo zimependekezwa na bodi ya ligi ili kuhakikisha uwanja huu unakidhi kucheza michuano ya ligi kuu, lakini pia michuano mingine hususani ya kimataifa.
Sharti la kwanza lilikuwa kwanza uwanja. Uwanja ulikuwa hauna majani ya kutosha. Kwa hiyo tumefanya mkakati wa miezi kama miwili hivi wa kujaza majani wa kutosha, na leo walipokuja tena wakasema uwanja sasa umejaa majani lakini haujasawazishwa. Kwa hiyo tumepata mafundi hapa, mabingwa, mainjinia wengine na vifaa vile wamekuja kutusaidia. Wamekuja sasa wamesawazisha uwanja, na kusema kweli hapa uwanja kwa sisi tunaoona, kuna uwanja mmoja kule Ivory Coast unachezewa AFCON unaitwa Yamoussoukro. Sasa hii Morogoro Yamoussoukro yani vinataka kama kufanana kidogo. Yani kiwanja hiki kwa sisi tuliocheza mpira, hiki kiwanja sasa hivi kina standard ya hali ya juu sana.
Mabenchi ya kukaa wachezaji yote mawili, haya yote tunakwenda kuyabadilisha, tunayaweka ya kisasa kabisa, ambayo kama uliyaona kwenye AFCON kule na utayaona hapa.
Tulikuwa hatuna michezo, lakini kwa sasa kwa kuwa tumeona kwamba tumeanza kupata mwanga Wa timu nyingine za huko hazina viwanja zinaweza zikaja kuchezea hapa.
Inaelezwa kuwa endapo uwanja huu utafanyiwa maboresho na kukidhi viwango ambavyo bodi ya ligi imevihitaji, basi huenda mchezo baina ya Yanga na KMC ukachezwa katika dimba hili la Jamhuri na kurejesha ladha ya soka kwa wana Morogoro, lakini kwa mikoa jirani ambayo imekosekana kwa muda mrefu. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Asante kwa kusalia nasi sako kwa bako. Bado tunazihesabu taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimetufikia. Uongozi wa Baraza la Michezo la Taifa umekabidhi vifaa kwa timu ya soka kwa walemavu Tembo Warriors, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali kuwezesha timu za taifa za Tanzania katika mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Timu ya taifa ya Tembo Warriors inatarajiwa kushiriki mashindano yake ya Afrika ambayo yatafanyika Cairo, Misri mwezi wa 4. Na leo tumewakabidhi vifaa kwa ajili ya maandalizi. Timu imeshaanza maandalizi yake ya kambi. Wanafanya kwa sasa kambi ya nje ambayo itachukua muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo watakuwa na kambi ya ndani, kisha watakwenda nchini Misri kwa ajili ya mashindano hayo. Na kipekee tu nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati ya kuendelea kutaka kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa zinafanya vizuri na sekta ya michezo inakuwa. Kama mnakumbuka wote, alishiriki na alimwelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendesha harambee kwa ajili ya kuchangisha fedha za kusaidia timu zetu ambazo mwaka huu tulikuwa na mashindano mengi sana kwa wakati mmoja.
Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu, nashukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Utamaduni na Michezo pamoja na Baraza la Michezo kwa kutupatia vifaa hivi ambavyo tulikuwa tunavihitaji sana kwa ajili ya maandalizi yetu kwa ajili ya mashindano yanayofanyika Misri tarehe 19 mwezi wa 4.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakomia hapa na tunaweka nukta mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukufikia mahali kokote pale ulipo, tunasema asante. Mtozi wa leo ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mimi ni Hassan Ahmed, lakini pia asante sana we mtazamaji ambaye tulikuwa nawe sako kwa bako. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugza wala mazonge ndani yake. Alamsik.